Maria, hivi Kisula sasa hivi unamuonaje? Maana sasa hivi Kisula amebadilika, amekuwa yani ni mtu yule mwenye muonekano wake. Yani kiukweli tusifiche. Kisula sasa hivi ameshaini. Sasa hata kale kangozi kake sasa hivi kana nuru. Unajua kashanipita mimi bosi wake. Ila mimi kinachonishangaza, anataka sasa kunimiliki mimi niwe mfanya kazi, yeye awe bosi. Hiko ndio kinachoniuma. Alafu asubuhi hapa leo kaja huyo bwanake Kesto. Kamwachia pesa ya matumizi mama. Naona kutoka hapo anamwambia sasa hivi mimi nimekuwekea bili, kila siku utakuwa unafuatwa hapo na bodaboda. Kuna mvulana sio anaitwa Alidadi, mwenzangu sio unamjua? Atakuwa anakuja hapa kila siku, ikifika muda wa kufunga tu anamfuata mwenzetu, anapakia kwenye munduka, wajisema tu mutuka. Gongo la Mboto mama, daladala kuishi naye. Tatizo sasa tatizo lipo. Tatizo sasa ule ujeuri wake. Yaani sasa hivi vile alivyobadilika. Hawezi kunipanda kichwani mimi kwa sababu mimi ni bosi wake. Kingine kinachoniuma mimi, yule Kesto yule, kipindi cha nyuma alikuwa ananipa vimia 200, unafikiri ule mshahara mimi nilikuwa naupata? Vile vimshahara alikuwa akinipoza mimi na mimi nawapatia. Maisha yanaenda. Sasa hivi Kesto kaingia mitini baada ya kuwa tayari washakutana na Kisula. Yaani usinione hivi nimepururuka.
Ni kweli dada, sasa hivi Kisula amebadilika, amekuwa na dharau, jeuri. Hivi kama leo hii kawahi kuondoka na bodaboda, kwa nini asingemalizia vile vyombo kuviosha ndo aondoke? Kilichomfanya aondoke mapema na mtu anachukua bodaboda mpaka nyumbani ni nini?
Ndio mwenyewe sielewi.
Eh? Dada, muda mwingine mimi mwenyewe nachoka na moyo sio jiwe. Ni kila siku majungu ya ugali yale, kutu mishipa ya shingo nanitoka. Iyaka hana hata kazi kubwa, ni kusambaza tu hapa sahani za ugali basi. Ukimwambia nenda kadai basi ile madeni, mimi siwezi kudai mtu. Mimi kila siku naenda kutu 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 madeni. Hivi ana faida gani hapa?
Hata kutukumbuka tu kusema basi jamani soda. Wewe mwenzangu ushapewa?
Hajawahi kunipa hata siku moja.
Simu yangu nimeitupia ndani haina hata bando. Na biashara ngumu.
Yaani dada, mimi muda mwingine natamani nimpate tu hata huyo bwana dereva bodaboda anibebe tu hapa mpaka hapo nyumbani. Basi tu na mimi mtaani nionekane na bwana dereva bodaboda. Eh? Tangia nije hapa dada, sijampata hata huyo dereva bajaji.
Yaani wewe kwenu tu hapo miguu mitatu hivyo kapandisha bodaboda. Ah, mnenda huko bwana kaoshe vyombo. Ah, kaoshe vyombo mapema tufunge na sisi tunaweza tukapata watu wakatushika mikono tukaenda kula vijumbani kwa watu.
Aya dada, ngoja nikaoshe vyombo maana nilivyochoka leo.
Ah.
Acha.
Kamugisha. Sasa hapo ndipo umepata demu wa maana. Ushaelewa? Sio demu yule muuza chapati, muuza supu. Ukiangalia katika muonekano haraka haraka, mvuto wenyewe kaufosi, umeelewa vizuri? Kuna rangi rangi fulani za lotion zimepigwa mule. Huyu mtoto wa Kiarabu kabisa ukimwangalia mwenyewe kwa sababu udongo wa Maka huyu. Umeelewa? Pua ipo kama mchomali, imenyoka na chui. Na kupitia hiki kitu ambacho nakwambia hapa Kamugisha, kiukweli kabisa mmeandana. Hapo mmeendana, tena mmeendana kweli kweli. Na mpaka nafikia kipindi mimi naanza kulipata song jipya. Kupitia mapenzi yenu hayo, nimepata song jipya.
Hivi wewe mfumo wangu wa maisha unaobadilisha kuwa ni manufaa kwako ya,
Yani kwamba wanasemaga vipi wenyewe, riziki ya mtu ipo mkononi kwa mtu. Kwa hiyo riziki yangu mimi inawezekana ipo kwako wewe. Kwa hiyo wewe ukipata mateso, mimi napata nyimbo za mateso. Ukipata mapenzi kama hayo mazuri mazuri, na mimi napata nyimbo za mapenzi vile vile nzuri nzuri.
au sio?
Naomba nikuimbie kibao kidogo cha singeli
Yaani ukiachana na kuigiza, huyu ndo maisha yake halisia alionayo chumvi nyingi. Kwa hiyo mzoe shemeji yako.
kama kawaida yangu. Mungu nijalie hii nyimbo niimbe vizuri hapa isiaibike. Mwenzenu nkifanya kosa na kemewa, ndo vile nkijichanganya na fokewa, shughuli sizo lazima nagomewa, viwivu wivu akijinga naletewa mie. Mabebi ro mwanzo ulikuwa wapi kuniacha mimi nateseka hivyo? Yani ro sairo kosanati penzi la mwanzo changamoto.
We kama upigwi we upe pam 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 pam, kama upigwi we upe mazela chimbo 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 jipya nimelipata chimbo jipya lina vaibu tena hatari, hilo lina vaibu tena hatari, toto linawaka. Ananitunza kweli wewe muhaya. Asante baba, na buku nimepata. Kweli mimi naweza nikawa naimba ngoma hiti kumbe.
Haya, safi sana.
Naanza kudhihirisha kabisa kwamba wewe kweli ni muhaya mpenda sifa. Mbele ya demu ananigea buku yani, inaonekana mimi nina njaa sana, si ndio? Nimeipenda hiyo.
Wewe mnafiki sana.
Mwanangu.
Shukrani una?
Shukrani nitaikutoa wapi?
Nimetoka katika pita pita zangu. Si nikapita pale katika kile gorofa kisichoisha.
Eh.
Pale kwa wateja wetu wa kudumu. Nimepita pale nikakutana na fundi mkuu. Fundi mkuu nikamuuliza, ndugu yangu vipi? Mbona hatuonani?
Mm.
Alichoniambia. Mwenyewe nimechoka. Maria sasa hivi akienda kule ni kubwatuka kubwatuka kubwatuka.
Mm.
Haendi kudai pesa sio kwa msimamo, nataka pesa sio kwa sababu wale watu wanatakiwa wanyenyekee. Ingawa wanakula pesa zetu wanatudhulumu, lakini wanyenyekea kutokana na wateja wetu wa kila siku. Yeye akifika kule maneno tu tim tim, sio domo lake ilivyokuwa chafu.
Na ndio maana vyakula vinabaki.
Unaweza ukasema unagundu unagundu unagundu, umelogwa umelogwa umelogwa, kumbe hakuna lolote, ni yeye mdomo wake, na siku zote mdomo unaponza.
Mm.
Yaani hivyo nimekaa hapo, unajua namsubiri. Namsubiri kwa hamu afike hapa nije kumwambia mama kazi basi. Bora tu aende ile gubu lake lo, akalipeleka huko mbele ya safari. Migahawa iko mingi.
Lakini dada, kwa nini akija usingemwambia tu akakuelewa? Lakini sio kuchukua uamuzi kwamba aache kazi. Atakuelewa kweli?
Asinielewe ofisi ya babake. Ofisi si ya kwangu na mimi si mwenye mamlaka. Akinizingua aende tu. Mimi siwezi bwana kuishi na mtu ambaye ananiharibia. Hebu angalie vitu viangalie, viazi viangalie. Gunia tulikuwa tunamaliza gunia moja kwa siku tunamaliza. Sasa hivi tunauza ndoo mbili. Hata ungekuwa ungeweza. Mshahara mkilipwa midogo hapo, na kagongo la mboto, sio kachanika, sio kaa wapi.
Hey, dada. Haya, lakini mi nimewakuta. Siwezi kuingilia neno hapo. Uamuzi wako.
Kwa hiyo ndo yani naona kabisa umeamua unionyeshe dharau zako wazi.
Mama Junior, toka ndani unanivutavuta shati. Nimekwambia subiri nirudi kazini, tutaongea. Kwani usikiwe mwanamke?
Kwa hiyo hichi ninachoongea mimi hapa ni hakina maana, si ndio? Yaani hichi ambacho nataka nizungumze mimi na wewe sasa hivi ni hakina maana kabisa.
Jambo gani salama na muda huu?
Okay. Kisura ni nani?
Kisura?
Kwa hiyo ni haumfahamu. Yaani Kisura wewe haumfahamu. Hivi Kisu upoje? Eh? Hem, niambie wewe, yani ni mwanaume wa design gani? Au ni mwanaume wa vipi? Au unataka mimi niishi na wewe vipi?
Wewe habari za Kisura umezitoa wapi? Nani amekuletea habari za Kisura?
Usichokijua jana usiku nilishika simu yako na nikaona upumbavu wote ambao unaufanya. Hivi wewe Kisu wewe ni yani, niambie wewe unataka niishi na wewe vipi? Yaani unataka niishi na wewe vipi? Au wewe ni mwanaume wa design gani? Hivi umesahau kabisa kwamba tulipotoka ni wapi? Kisu sasa hivi wanakuona unapendeza hivi, haukuwa hivi. Kumbuka tumetokea wapi? Tumeanza kulala chini babangu. Yaani hivyo vimiambili miambili vyako hivyo ndio vinakutia jeuri hapa mtaani. Si ndio? Hivi upoje? Niambie niishi na wewe kwa staili gani? Yaani umesahau kabisa kwamba tuna majukumu ya kusomesha. Junior anatusubiri sisi. Bili za maji huko ndani tunadaiwa mpaka naona aibu yani. This is too much.
Mama Junior, nisikize nikwambie. Kusema ukweli, habari za Kisura sio za kweli. Yaani hata kama hizi message unaziona lakini hazina ukweli wowote. Ni vile tu watu wanazusha na yeye mwenyewe ameona atembelee upepo ananitumia tumia message, lakini mimi simtaki kabisa Kisura.
Kwa hiyo macho yangu mimi yananidanganya. Yaani ningekuwa nimeambiwa na mtu ni kweli ningesema ni uongo. Nimeona mwenyewe bado unakataa Kisu. Yaani bado unakataa. Yaani itafika wakati usichokijua mimi nitachoka. Yaani kweli nitachoka, yaani nitachoka kweli Kisu, yaani nakuvumilia lakini bado.
Baba, Mama Junior, Mama Junior.
Sitaki.
Mimi nimekuelewa. I promise you, yaani haitojirudia tena.
Hakuna chochote. Yaani ifike stage kama unahisi mimi sio type yako unaniambia.
Mama Junior, nisamehe. Mama Junior.
Ifike stage kama unitaki wewe unaniambia. This is too much.
No, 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 no. No, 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 usilie basi. Hapa angalia tupo nje unalia.
Halo? We Kisula. Upo wapi muda wote wewe umeenda kupeleka chakula mpaka dakika hii hujarudi? Sasa sikia, tuachane na hayo. Kifua unacho? Ngoja nikupe umbea shoga yangu. Muda ule nikuwapeleka chakula kule kwa mafundi, unakumbuka? Basi pale pembeni pale sikuna ile genge la yule Mpemba. Basi nimemkuta Kamugisha na demu ni mkali huyo. Demu mweupe kakuzidi hadi wewe mweupe. Demu ana kasura ka baby face. Kasuka rasta. Kapaka wanja wa kishangingi. Nakwambia wamekumbatiana hivyo kimahaba kabisa, wanalishana ndizi. Hey! Ila shoga yangu, achana naye. Wewe upo kwa Kesto. Ukiamua kwenda mbele wewe endelea mbele, usirudi nyuma. Ndio nilikuwa tu nataka nikupe umbea. Ila kamodomodo hivi kafupi fupi, huku nyuma kamejazia jazia kidogo. Ila acha tu nimpe sifa mwanamke mwenzangu. Mwanamke ni mzuri. Alafu Kamugisha anajua kupointi balaa. Yaani tu hapa nimeshindwa kuvumilia, nimeogopa kuongea mbele ya kungwi mwanamke, maana yake mwanamke hana hata kifua yule. Nimekuja pembeni huko kabisa chochoroni nikupe uombea. Mwanamke reception bibi, au mengine yote majaliwa. Kwa heri, jishikilie. Nimemkomesha.
Bwana Kamugisha, yaani katika siku ulizonifurahisha ni hii story.
Naam.
Yaani story hii umekaa ukatulia. Sasa ndio namuona director Kamugisha hapa. Kabisa. Yaani story umeitunga story nzuri kweli kweli.
Asante sana boss.
Mwenyewe nimeifuatilia taratibu mpaka mwenyewe napoteza mahala nafika nashindwa kitu gani kinaendelea kule mbele. Halafu kikubwa ambacho umenifurahisha hili jina la hii story ya nini mie. Yaani kwa kweli umetulia.
Ah.
Yaani ndio maana nikasema wakati ule ukiacha mambo yako yale ya kipuzi puzi yale mambo ya kimapenzi yale ukiachana nayo ndio hiki ambacho umenifanyia sasa hivi Kamugisha. Excellent kwa kweli. Umefanya vizuri sana.
Asante sana boss.
Sasa kwenye hili hapo ulikoishia sio penyewe bado. Hii story haikutakiwa kuishia hapa Kamugisha. Iko vizuri mno. Hebu jitahidi, panua ubongo wako. Tumia kila namna ya ujuzi wako. Hii iende mbele, episode ya 3, ya 4, ya 5 mpaka hata 15 ikiwezekana. Bado kuna raha ziko hapa.
Sawa sawa.
Jitahidi sana, fanya hivyo.
Hai.
Sasa hebu nenda pale stationery.
Ndio.
Ichapishe, halafu angalia kila msanii atakayehusika hapa. Mpe script mapema, aimeze mapema ili tutakaposhuti basi asiwe na shida ya aina yoyote. Story ni nzuri mno Kamugisha. Sasa hapa ndio umefanya jambo ambalo nilikuwa nalihitaji sana. Hongera sana.
Asante sana.
Yaani umefanya jambo zuri sana.
Asante sana.
Ndio.
Nadhani sasa hivi biashara mwenyewe unaiona. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya biashara mapema tu. Ona sasa hivi kuku hawapo hao wanang'ong'ona nzi. Na taarifa zako nimezipata. Uko barabarani kote huko kwenye bodaboda, si kwenye ule mijumba mibovu kote tunakupeleka chakula. Bibi wewe uendi kuomba ila kiustaarabu, unaenda kuwachamba. Unawakashifu, unawadhalilisha. Wale sisi ndio tunaowategemea ili waje kununua hapa, watoe pesa ni wape wewe nimpe na mwezio. Mimi ninachoona mamaangu kinachofuatia, tusifike mbali. Wewe tu ukapumzike zako nyumbani, mimi nitabaki na Kisula ili mambo mengine yaendelee. Usije ukanifukuzia ugali wangu bure, maana hii mimi ndio inanifanya nikae mjini.
Hebu nishike ziwa. Ehe, hayo ndio nilikuwa nataka na niliyajua haya yatatokea. Na kingine, mimi sio kahaba kama huyu unemuuza, na mtaani kote wanajua kwamba wewe unachukua vibinti vidogo unavifanyisha biashara ya ukahaba. Sasa mama, mimi unipati mama, kwanza niangalie tumbo tumbo, ziwa ziwa na mgongo nao. Kingine mama, ninakaa hapo hatua zangu hizi tatu tu nimeshafika kwetu. Alafu kingine, pale ninapokaa mimi silipi kodi, lile banda la ulisi. Nitachukua juisi, nitachukua maembe na parachichi, nitayasaga, nitatembeza mtaani, maisha yatafanyaje?
They call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la ma gang gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa na waza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha. Mimi nawe mpaka kiama, na unajua ninakupenda.